Kwa majina naitwa Hemedi Nasibu Kimbulu, maarufu kama Mudi Msomali. Kifo cha Molingo mwezi wa 6 mwaka huu alitoka nyumbani akasema aende akatafute kazi. Alipoenda kutafuta kazi, sikujua alienda kufanya kazi gani. Ila baadhi ya watu walidai kumuona stendi akiuza vitumbua. Wakawa wananiambia Molingo yupo stendi. Nikawa nikimtafuta namwambia twende turudi nyumbani. Ananiambia mimi nafanya kwanza kazi nipate hela huko. Nikamwambia sawa, wewe fanya kazi ila ukishindikana huko wewe rudi nyumbani. Akasema haina shida. Mnamo mwezi wa 10 tarehe 4 nilikuwa natoka kazini mida ya saa 11 jioni. Kufika nyumbani mtoto wangu mmoja anaitwa Fariat akaniambia, baba, Molingo amelala pale kwenye ile jumba mule. Na Molingo amelala kule, twende unionyeshe alipo. Nikasogea kwenye ile boma, nikakuta Molingo amelala kwenye mchanga. Nikamwamsha, Molingo una shida gani? Akaniambia mimi naumwa malaria. Nikawa nimemchukua nikampeleka kwenye kimaabara. Akawa amempima kule, amekuta na joto kali, akampatia dawa za malaria. Akawa ametumia, akajisikia vizuri ndani ya siku mbili. Siku kama ya tatu hivi mimi nipo kazini, nimerudi, ilikuwa mida ya saa 6 mchana nyumbani. Kuingia kwenye chumba cha Molingo kumejaa damu chumba kizima. Nimejaa damu. Nikamwambia Molingo nini, ameweka t-shirt mdomoni, amefunika pua. Nikamfunua pua, damu zinatiririka, matone ya damu yanatiririka. Ananiambia toka jana usiku saa 4 hizi damu zinanitoka. Nikamchukua nikamkimbiza hospitali. Ilikuwepo jirani yetu pale juu. Kumkimbiza akaniambia huyu anapona, hizi damu zinakata, fuata pharmacy dawa hizi hapa. Nikawa nimefuata dawa ile ikashindikana zile damu kukata. Nikampeleka hospitali ya mkoa. Hospitali ya mkoa wamehangaika naye sana sana. Yaani kuanzia ile saa 6 damu zimekuja kukata saa 12 jioni. Wakawa wameniandikia kumlaza na kumuongeza drip za damu chupa 3. Nikawaruhusu nyinyi muongezeni. Wakawa wameongeza siku moja, siku ya pili Molingo kikawa sawa. Ilipokuwa sawa nikamrudisha nyumbani. Kumrudisha nyumbani amekaa kama siku 3 tena, damu ikaisha. Kaenda nampeleka tena hospitali ya mkoa. Hebu mpimeni magonjwa yote tujue ana tatizo gani. Wakawa wamempima magonjwa yote yote magonjwa, ila hawakupata ugonjwa wowote. Ila damu inaisha. Nikamwambia muongezeni tena damu. Tukawa tunawasiliana na baba yake, tunawasiliana kuhusu tukio linalomkuta, akawa anakuja anamsalimia. Ila baba yake hatua ya mwisho akasema naomba niondoke naye na mimi nikajaribu. Nikajaribu kumtibu nyumbani, labda mazingira yamemkataa. Nikawa nimempatia kiasi kidogo cha pesa nilichokuwa nacho mfukoni, ambaye nenda kikishindikana chochote kule nipigie nije. Akawa ameondoka. Wamekaa naye kama wiki moja, akazidiwa tena. Akawa amemrudisha, tukampeleka kwenye hospitali za Wachina. Wakawa wamemwangalia, wakampima, wanavyompima wala wakasema ni sickle cell, mara tatizo la moyo, mara bandama, mara figo ziko Nyankumbu.
Hospitali za Wachina ziko wapi?
Tukampeleka, wakasema kumtibu 560,000. Tukawa tumewapa nusu ya hiyo hela waanze kumtibu. Wamemtibu siku ya kwanza, ya pili, yule nesi wa pale akanipigia simu. Sasa hivi Molingo anaendelea vizuri huko Katoro. Alienda Katoro kwa baba yake mzazi. Nikamwambia kama anaendelea vizuri ni jambo la heri, naomba kesho uje nikumalizie hela iliyobaki ya dawa ili muendelee kumtibu. Mida ya saa 1 jioni baba yake akanipigia na marehemu Molingo. Akaniambia usimpe huyo dada hela, maana dawa zao hazifanyi kazi, huyu tena kazidiwa. Nikamwambia da, anaweza kuwa na shida gani zaidi? Akaniambia wewe nimpeleke kanisani akaombewe. Nikamwambia hamna shida. Ila juzi mida ya saa 12 jioni alinipigia akaniambia mama yake mzazi na Molingo nipo naye hapa nyumbani kwangu, amekuja anadai naye amchukue Molingo akae naye nyumbani.
Nikamwambia ama shida kaka, we mpe kama unamhitaji, ila mpe na namba yangu, kama akipata tatizo kule mnipe taarifa mapema nijue nafanyeje. Sasa jana mida ya saa 2:30 usiku alinipigia babake mzazi na Molingo, akaniambia Mudi, kijana wetu hatupo naye tena duniani.
Waliwaambia labda pengine chanzo ni nini mpaka kupelekea labda pengine kufariki au kupoteza maisha?
Chanzo cha Molingo kupoteza maisha ni upungufu wa damu. Alikuwa anapungukiwa damu kila baada ya siku tatu, anapungukiwa damu. Ndio chanzo kilichopelekea mauti umkute Molingo. Jina lake kabisa anaitwa Frank Patrick, ila maarufu Molingo.
Watanzania wamekuwa wakikuona kila kukicha, uko nao kwa pamoja, unaishi nao, unacheza nao. Wewe ni nani yake na Molingo?
Mimi Molingo tulikutana kwenye minada ya ng'ombe. Minada ya ng'ombe Katoro. Kalikuwa kana miaka kama 10 hivi, kalikuwa kadogo. Sasa kana swaga ng'ombe kutoka Katoro mpaka Geita. Nikamwambia mbona unajichosha? Twende nyumbani tukaishi wote huku. Kaambia hamna, mimi nataka nifanye kazi. Akawa amepata kazi kwa kakaangu mimi yani. Na amefariki mwaka huu. Akaanza kufanya kazi hapo. Kufanya kazi sababu mimi pale mara nyingi nashinda pale. Ndio nikaanza kuwa namrekodi zile clip pale nyumbani. Nilikuwa namrekodi zile clip na post na mrekodi. Ila mwaka juzi ndio nilimchukua kwanza kuishi naye mwenyewe mwaka juzi. Kwanza kuishi naye pale nyumbani kwangu. Nimeishi naye sana pale nyumbani. I mean niishi naye kama mdogo wangu, yani matumizi kidogo nampa hela, akihitaji matumizi, sijui nguo za sikukuu, sijui nguo za kuvaa, nilikuwa nampa pesa. Ila aliamua akajitafutie kazi hii mwaka 2024 mwezi wa 6. Aliamua akatafuta changamoto nyingine nje na kwangu. Ndio akapatwa na maradhi hayo yaliyompelekea kifo chake.
Unazungumziaje kuhusiana na umaarufu wake kwa Watanzania?
Yaani Molingo kiukweli ni mtu mwenye kupendwa na Watanzania sana. Hata alipokuwa akiugua, asilimia kubwa madaktari walikuwa wanamtibu sana, walikuwa wanamjali sana Molingo. Yaani walijitolea sana madaktari wa hapo mkoa, wilaya, hospitali ya wilaya ya Geita. Walijitoa sana, mimi nawapa shukrani sana, walijitoa kwa ajili ya Molingo na vinginevyo walikuwa wananisaidia tu kama ujamaa tu kunisaidia. Walikuwa waniombi pesa yoyote, wananisaidia mpaka Molingo hatua ya mwisho, hizi damu za mwisho wa kuniomba pesa walitoa bure wao kama wao hospitali ya wilaya ya Geita.
Molingo alikuwa anasoma na amefariki akiwa na umri gani?
Molingo nilimchukua 2018 akiwa na miaka 10, alikuwa asomi. Na kwao walisema aishakataa shule, anataka kufanya kazi. Na wakimpeleka nyumbani kwao Molingo alikuwa anatoroka, anaenda kusumbua mitaani. Yaani alikuwa anapenda sana kusumbua kwenye miwa ya watu, kwa babake alivyokuwa anaelezea.
Ndoto zake zilikuwa ni nini?
Ndoto zake sana zilikuwa ni sanaa. Sanaa, alikuwa anapendelea sanaa na mpira sana.
Watanzania wanatamani kufahamu Molingo amefariki akiwa wapi, ni Chato au ni Katoro? Na ni nani alikuwa anamuuguza baada ya kutoka nyumbani kwako?
Baada ya kutoka nyumbani kwangu alianza kuuguzwa na babake mzazi. Aliuguzwa kama wiki moja na kitu kuelekea wiki mbili. Wiki moja kama na siku mbili hivi akauguzwa. Juzi ndio alichukua kwenda kuuguzwa na mamake mzazi, kwenda Chato. Na mauti yamemkuta akiwa Chato. Ya nyumbani kwao na Molingo ni Katoro. Na mazishi yatafanyika leo Katoro.
Kuhusu kusaidia, labda pengine umesema familia ni haina uwezo wa kuweza kumsaidia, angalau kwa Watanzania ambao wanatamani kumsaidia Molingo wanaweza kumpateje?
Yaani kwa Watanzania waliopo tayari kumsaidia Molingo, mimi nawaomba sana, maana nyumbani kwao na Molingo yani maisha yao duni sana. Yaani na vitu vyote vinaendelea kwa support yangu mimi na wasapoti kama ndugu rafiki mpaka tumefikia hatua ya Molingo anapatwa na mauti. Ila kwao uwezo wa kwao ni mdogo sana. Yaani uwezo ni mdogo sana kiukweli yani.
Namba ya simu ya kumchangia Molingo ni 0758 32 90 98. Jina Hemedi Nasibu Kimbulu.